Watazamaji wa kipindi cha Becky watapigwa na mshangao baada ya kusikia Trisha akimwambia Junior, wewe na wewe, harakisha uende ukafanye divorce, harakisha ukaweza kushughulikia haya mambo ya divorce, tukaweza kufanya divorce ili nikaweze kuoleka kwa husband wangu. Na huyo husband ni nani? Sio mwingine bali ni mzee Moses Jabulani. So tunashangaa sana kuona ya kwamba kumbe Trisha sio tu ati ni wapenzi na Moses Jabulani, anataka kuolewa naye pia. Hivi unadhani ni kwa nini Trisha anafikia hiyo extent ya kusema ya kwamba anataka aolewe na nani? Moses, like a divorce na Junior alafu akaweze kuolewa kwa mzee Moses. Wengi najua watasema ya kwamba amefuata pesa, wengi wataongea, lakini sijui wewe uko na maoni gani kiwewe? Unaona ni kwa nini anataka akaweze kuolewa na nani? Mzee Moses Jabulani, ama anataka kumaintain tu abaki kwa hiyo boma? So tunaona wakati wanaenda kwa nyumba, kumbuka hii ni baada ya Lex kukuja kuvuruga pale. Haya ni mambo ambayo tutashuhudia leo katika kipindi cha Becky leo siku ya Ijumaa tarehe ni 12. So wakati wanaenda kwa nyumba, tunaona mzee Moses anasema nilisikia ukisema ati nani harakishe ukaweze kufanya divorce ili kwamba tukaweze kuoana mimi na wewe. Lakini tunaona Trisha anamwambia hapana, nilikuwa tu namtishia nani Lex akaweze kusikia wivu, na hata hivyo kama ni kuolewa na wewe, if you don't mind, siwezi kataa. Like mzee akacheka alafu akamwambia okay sawa, tulia tu hapo, naenda hivi niende ni confirm kama ni ukweli Amelia ako kwa Becky, alafu hiyo conversation nitarudi tuzungumuze. Na tunaona wakati anaenda kwa Amelia, Moses wakati anaenda kwa Amelia bado anaguzia hili swala. So kuna uwezekano ya Trisha kuolewa na mzee Moses Jabulani kwa sababu anaambia Amelia ya kwamba anafanya bidii akaweza kutransfer majina zote za mali zikaweza kwenda kwa nani? Kwa Amelia. Kwa sababu anaona Trisha anasema anataka kuolewa kwake, so which means anataka asecure hizo mali kwa sababu yeye na Trisha ni kama ni ukweli wanapendana juu sioni kwa nini anasema anataka kutransfer ama anafanya bidii akaweza kutransfer majina yote ya mali ikaweze kutoka kwake ikaweze kuenda kwa nani? Amelia. Hii ni kwa sababu anamjali sana Amelia na ametoka na yeye mbali. So definitely kuna uwezekano wa Trisha na mzee Moses kufunga pingu katika hiki kipindi cha Becky. Na mnipe like, unipe comment na usubscribe na ubaki tu hapa hapa ndani ya Tom Warobato TV, na rudi tena na udaku zingine kuhusu kipindi cha Becky. Manake hapa ndipo tunakuchanua kuhusu habari motomoto ama udaku motomoto ya kipindi cha Becky mbele ya kipindi yenyewe, like we predict what will happen. So make sure una subscribe kwanza, nipee like. Ukinipea like unafanya hii video inafikia watu wengi sana, na pia hao wanaweza kuchanuka. Asante sana kwa support yako, na wapenda sana, na Mungu akubariki. Bye bye.